Bana, msishtuke, hiyo Kamwevich ni version mpya ya mashabiki wa Yanga baada ya kumtambulisha Ramovic. Kwa sasa hivi kila shabiki wa Yanga kwenye jina lake mwisho pale anatakiwa aongeze Vich. Kamwevich, Movich inakwenda mpaka kambini ya Alwatan. Takuwa na kina Nkanevich, Auchovich, Pakomevich. Hiyo vichi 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 inaenda kuzalisha wichi, yani manake nyingi nyingi zitarudi zile za kutosha tu. Bana, habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, za kuwashukuru kwa kufika kwa wingi hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Tumwaita asubuhi ya leo, tuna mambo makubwa yasiyozidi matatu ambayo nataka tuzungumze na nyie. Jambo la kwanza ni kuwapa update ya kinachoendelea kwenye level ya management. Jambo la pili ni kuwapa ratiba nzima ya timu yetu baada ya maboresho ya technical bench ambayo yanafanyika. Na jambo la tatu ni kufungua sasa mchezo wetu wa kimataifa wa CAF Champions League, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ambao Young Africans tutacheza dhidi ya Al Hilal Novemba 26. Yes, tuanze na jambo la kwanza. Kumekuwa na maboresho ambayo yanaendelea kwenye kikosi chetu, kwenye idara yetu ya benchi la ufundi. Siku ya jana ilikuwa siku yenye mambo mengi. Tulianza kwa kutoa taarifa kwenye kusitisha mikataba ya kocha mkuu wa kikosi chetu cha kwanza Miguel Gamondi, na pia kusitisha mkataba wa kocha msaidizi Senegal Musa Ndo. Baada ya taarifa hiyo, masaa matatu manne yaliyofuata, uongozi wa Young Africans ukatupa baraka idara hii ya habari tumtambulishe sasa kocha mpya ambaye atakuja kurithi mikoba na nafasi aliyoiacha coach Gamondi. Na tukafanya hivyo, tukamtambulisha Said Ramovic, na tumefanya utambulisho mzuri, utambulisho mkubwa. Na nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru tena mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwa imani kubwa ambayo wako nayo kwa uongozi wa klabu hii. Na uongozi huu ni wao waliweka madarakani na wamesimama imara kwenye kuuamini katika maamuzi yote ambayo uongozi unayafanya. Siko hapa kuelezea sababu ambazo zimefanya uongozi wa Young Africans kusitisha mikataba ya coach Gamondi na coach Musa, kwa sababu ni makubaliano ya pande zote mbili. Hivyo professional huwezi kuja kuelezea kile ambacho kilifanyika kwenye kikao hicho. Lakini msingi wa maamuzi hayo ni furaha yetu sisi mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans. Maamuzi haya yamefanyika kwa maslahi mapana ya kuhakikisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunaendelea kuwa na furaha yetu. Hayakuwa maamuzi mepesi, yalikuwa maamuzi magumu, lakini ilibidi yafanyike. Ilibidi yafanyike kwa sababu hakukuwa na wakati mwingine sahihi zaidi ya huu kufanya maamuzi sahihi ya maboresho ya benchi letu la ufundi. Hivyo nitumie fursa hii tena kumtakia kila la heri kocha wetu Miguel Gamondi kwenye karia yake, majukumu yake mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Tumtakie pia kila la heri kocha wetu Musa kwenye majukumu mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Lakini kama isemavyo kauli mbiu ya Young Africans Sports Club, daima mbele nyuma mwiko. Sasa tunasonga mbele, na kwenye kiti cha mbele kwenye idara ya ufundi amekikalia Ramovic, na sisi wanachama tunamuunga mkono kuhakikisha atupeleka kwenye mafanikio ambayo kila mwana Yanga anayaota. Kumekuwa na maoni mengi sana siku ya jana baada ya maamuzi haya kutangazwa. Kumekuwa na maoni mengi sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii, redio mbalimbali, waandishi wa habari, wachambuzi. Na sisi kama uongozi wa Young Africans, kama mmetufuatilia vizuri, Hatujawekeza nguvu yetu kubwa sana kwenye kubishana na maoni ya watu. Tumewekeza nguvu kubwa sana, 90% ya nguvu yetu, maarifa yetu, akili zetu tumeelekeza kwenye pitch. Pale ndiko ambako majibu yote yanapatikana, kwenye kiwanja. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tunafanya maamuzi alafu tunakuja mbele tunaanza kuyaelezea na kutetea na kujibu hoja za watu. Viongozi imara, majibu yao yanajibiwa kwa vitendo, na vitendo hivi vinapatikana kwenye kiwanja. Wakati kamati yetu ya utendaji ikimleta Nasreddine Nabi nchi hii, alikuwa ametoka kufukuzwa Sudan na El Merreikh. Maoni kama haya yalitolewa kwamba Yanga klabu kubwa imechukua kocha ambaye ameshindwa kufanya vizuri na Al Merreikh, kocha ambaye hana rekodi za kutisha, lakini kuonyesha kwamba sisi hatuendeshwi na upepo, hatufati maoni ya watu ambao hawaitakii mema klabu yetu. Tukastick na maamuzi yale, na mwisho wa siku Nasreddine Nabi aliondoka nchi hii kwenye begi lake, mbali na heshima kubwa ambayo alipata, kwenye begi lake alikuwa na medali za kutosha ambazo alizipata hapa Young Africans. Wakati anaondoka Nasreddine Nabi hapa, wako watu walikula ubwabwa hapa, wakasema mwisho wa Yanga umefika. Kaondoka Nabi, hakuna kocha mwingine atakuja Yanga na Yanga itafanya vizuri. Uongozi wetu makini ukakaa kwenye meza, ukafanya tathmini yake, nini ilikuwa inahitaji kwa wakati ule, ukatuletea hapa Miguel Gamondi. Watu wengi wakiwa hawamfahamu, na akiwa ametoka pia kufukuzwa miezi 6 hana kazi. Maoni yakaibuka tena, imekuwaje klabu kubwa kama Yanga yenye malengo makubwa imemchukua kocha ambaye muda mrefu hajafanya kazi? Sisi sio bendera fata upepo, tukastick na maamuzi, tukayaamini na wanayanga wakayasupport maamuzi yale. Leo hii Miguel Gamondi anaondoka, wengine tena wamekula ubwabwa kama walivyokula kwa Nabi. Nasisitiza, uongozi umefanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi kwa maslahi mapana ya furaha ya wanayanga. Maoni yote ambayo mmeyatoa na mtaendelea kuyatoa kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari, wachambuzi, sisi Yanga hatutamjibu hata mmoja. Hatutamjibu hata mmoja wenu. Tutakwenda kuleta majibu yetu kwenye pitch. Mtakwenda kuona kwa nini maamuzi haya yalifanyika na viongozi walitarget nini. Majibu yote ya maoni yenu na maswali yenu na hoja zenu yatakwenda kujibiwa ndani ya kiwanja mtakapokwenda kuiona Young Africans Sports Club timu yake itakapocheza chini ya Ramovic. Kwa hiyo tumieni muda huu vizuri, toeni tu maoni yenu. Hamtanisikia mimi kama msemaji wa taasisi hii, hamtamsikia kiongozi yoyote wala mwanachama yoyote katika sisi atakayekuja kubishana na nyie. Focus yetu wanayanga itabakia kwenye kuiandaa timu yetu, na pale ndiko ambako wanayanga furaha yao inapatikana, kama tulivyoitengeneza tukiwa na Nabi, tukaitengeneza tukiwa na Gamondi, na sasa tunaungana kuitengeneza furaha yetu na malengo yetu makubwa tukiwa na Ramovic. Leo inshallah tutakuwa na taarifa nyingine mbili kubwa ambazo uongozi wa klabu ya Young Africa tutazitoa kwa wanachama wetu. Maboresho bado yanaendelea kufanyika, na maboresho haya tumeshawaeleza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kama taarifa hiyo haipo kwenye Yanga app, hiyo ni takataka kama takataka nyingine zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii. Muda sahihi tutawatangazia, mtakwenda kupata taarifa yenu sahihi ya ukweli kwenye application ya Young Africans. Tutakwenda kufanya maboresho mengine, ziko nafasi nyingine zitaongezwa kwenye technical bench yetu, kwenye idara yetu ya ufundi, kuhakikisha tunakuwa imara zaidi ya jana, Na tunayatafuta mafanikio makubwa ambayo ni ndoto ya kila mshabiki, kila mwanachama na kila mpenzi wa klabu hii ya Young Africans. Kwa hiyo leo taarifa hizi mbili kubwa zitatoka na tutajiandaa vizuri sasa kufunga kurasa hiyo ya maboresho ya benchi la ufundi, alafu tutafungua kurasa nyingine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilisema niwajuze ndugu zangu waandishi wa habari, na kupitia nyie wanayanga wapate kuelewa nini ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Jambo la pili tumesema ni ratiba sasa ya kikosi chetu. Tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa Young Africans ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wanakwenda kwa majukumu ya national team, wengi wameshafanikiwa kukata tiketi ya kushiriki AFCON ya Morocco. Wengi. Yeah. Jana Musonda kapiga kamba Zambia, nao wamekwenda. Aucho juzi kafuzu akiwa nyumbani. Wengi tayari Mali, Burkina Faso, wengi Zambia, Musonda tumemtaja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wamekwenda majukumu ya timu ya taifa wamefanya vizuri kusaidia mataifa yao na tayari wamepata tiketi ya kwenda kwenye AFCON. Tuombee Mungu timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo pia ina wachezaji wengine ambao wanachezea klabu yetu ya Young Africans. Tuiombee pia dua timu yetu ya taifa ifanye vizuri kuanzia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ethiopia, tufanye vizuri pia kwenye mchezo wa nyumbani, ili na sisi kama taifa na wachezaji wetu pia tuweze kudumbukia kwenye AFCON itakayofanyika Morocco. Kwa hiyo kundi hilo kubwa ambalo lipo kwenye majukumu ya timu za taifa halijafanya programu nyingine za Young Africans kwa waliobakia zishindwe kuendelea. Wachezaji wanaendelea na programu zao hapa, na head coach baada ya kutangazwa jana, kitu cha kwanza ambacho alikifanya Mjerumani huyu ni kuita kikao cha kwanza na wasaidizi wake wote. Aliyekosekana kwenye kikao hicho ni kocha magolikipa ambaye amesafiri kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, anauguliwa na baba yake. Lakini wote jana walikutana na head coach jana usiku. Yaani Mjerumani hana kupoa. Kafika kaita watu wote waje mezani apate ripoti yote. Na leo kuna session nyingine watakuwa nayo. Baada ya hapo sasa tutakuwa na fursa ya kuja kuwaeleza programu nzima ya wiki yetu inayokuja na programu nzima ya maandalizi ya timu kuelekea kwenye mchezo wa Novemba 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa vikao hivi viwili vya jana usiku na vya leo vitakavyofanyika vikiongozwa na head coach wetu Ramovic vitakwenda kutupa picha ya programu nzima ambayo tutakuwa nayo kwenye maandalizi ya timu kuelekea mchezo wa Novemba 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hiyo ni ajenda yetu ya pili ambayo imenifanya niwaite hapa, na ajenda hiyo ndiyo inatupeleka kwenye ajenda ya tatu ambayo ni ajenda ya mchezo na itakuwa ndio ajenda ya mwisho. Tarehe 26 tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya Champions League, na mchezo huu ni mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Swali la kwanza ambalo wanayanga wanajiuliza, msimu huu hatuna jezi za kimataifa? Maana mechi imekaribia tarehe 26 na sisi tumezoea kupendeza. Lini tutavaa jezi zetu za kimataifa? Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, jezi zetu za kimataifa tayari zimeshafika, na kwa mujibu wa mipango ya ofisi ya mtendaji mkuu, jezi hizi zitazinduliwa siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 inshallah jezi hizi zitazinduliwa, na safari hii tutafanya uzinduzi mapema kama ambavyo tulifanya kwenye mechi, kwenye jezi za msimu, ili mchana wanachama Young Africans wakiwa wanakuja kwa mfano makao makuu kufuata ticket hapa, Wakute na jezi zao za kimataifa zimeshaanza kuuzwa. Leo nitawaambia bei ya jezi ili mkajiandae nayo. Jezi ya kimataifa kama ambavyo iliuzwa msimu uliopita itauzwa kwa bei ya shilingi 50,000 na hatuna bei ya jumla, tuna bei ya rejareja. Ni jezi ni shilingi 50,000 tu itakayopatikana. Jezi zitauzwa hapa makao makuu na kwenye maduka ya GSM. Kwa hiyo wanayanga, tujiandae kwa ajili ya mtoko wa kimataifa tarehe 20 inshallah tutakwenda kulaunch jezi zetu. Na kwenye upande wa jezi nafikiri hiyo ligi tumeshashinda muda mrefu sana. Ligi ya kuwa na jezi nzuri, jezi zenye quality bora kabisa imeshathibitika, hatuna mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Kwa tunakwenda kutoa jezi nyingine bora, jezi nyingine safi, kama ambavyo wanayanga mlishambulia jezi za msimu zikamalizika mapema, basi niwaombe tujiandae tarehe 20 inshallah tuje tushambulie pia jezi za kimataifa, tupendeze tukielekea kwenye mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Mechi hii itapigwa tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, ndugu zangu wanayanga. Na mechi hii itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni. Ni muda rafiki kabisa kwa sababu tarehe 26 ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo tunaamini kabisa maelfu ya wanayanga ambao watakuja Benjamin Mkapa, kwa ambao wamebarikiwa shughuli ya kujishughulisha, mechi hii itamalizika mapema, watarudi nyumbani mapema kupumzika, kesho waende kwenye shughuli zao za kutafuta riziki kwa maana ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo saa 10 kamili jioni, muda rafiki kutokana na siku yenyewe ya Jumanne, na mechi hii itapigwa pale Benjamin Mkapa. Viingilio vya mechi hii ambavyo tayari vitaanza kupatikana leo kwa watumiaji ambao wamezoea kununua tiketi kwa njia za simu, na leo hapa makao makuu tayari tiketi tutaanza kuuza na tutaanza kupeleka watendaji wetu wa tiketi kutoka Ncard kwenye vituo tofauti tofauti. Leo bismillah, tiketi zinaanza kuuzwa kuelekea mechi ya tarehe 26. Kwa hiyo nataka wanayanga ambao wanatoka mikoa ya jirani, wanayanga ambao wamedhamiria kuja Benjamin Mkapa wajiandae kununua tiketi mapema, tuje mapema na tuikamilishe shughuli mapema. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa leo. Bei yake iko vipi? VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za VIPB ambako mmeona moja ya clip ya kocha wetu mpya ilipigwa kamba kipindi hicho kwa TS Galaxy, ilipigwa kamba moja ya kikatili, anakufa Mamelodi Sundowns. Kocha aligeuka hivi akaenda VIPB akaruka ipap kwa mashabiki pale. Ile ni VIPB ile. Kwa wanangu wa VIPB sasa mmepata mtu wenu. Mmepata mtu wenu wa kuruka naye. Nafahamu ile nyimbo mtafute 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 wa kucheza naye. Mtafute. Sasa VIPB hiyo nyimbo ni mahususi, mmepata mtu wenu wa kucheza naye pale. Na lile eneo pale kwa Ramovic, kocha kijana, German Machine New Version, kocha wa toleo la mbele, kocha wa mwaka ujao, lile eneo ni fupi sana kuruka kuja pale. Chuma cha kwanza anaruka anakuja anakaa, afu anashuka anaendelea. Chuma cha pili anaruka anakaa anashuka anaendelea. Ramovic hatari. Kwa pale VIPB pale tutapa name rasmi pale. Takuwa jukwaa la Kijerumani. VIPB sasa hivi itakuwa ni jukwaa la Kijerumani. Kama huna roho ya Kijerumani, amsha amsha roho ngumu muda wote usikae pale. Kwa hiyo rasmi VIPB ni jukwaa la Kijerumani pale. Bei yake pale ni shilingi 20,000. VIPB shilingi 20,000. A 30, B 20, alafu VIPC ni shilingi 10,000. Orange na mzunguko imeunganishwa, machungwa na mzunguko imeunganishwa, na bei yake itakuwa shilingi 3,000 kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuna viingilio vinne: A 30, jukwaa la Kijerumani VIPB 20,000, C 10,000 na machungwa na mzunguko ni shilingi 3,000.
Sasa niwaambie ndugu zangu wana Yanga, tumeshapoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi. Haijawahi kutokea kwenye historia ya klabu hii tukapoteza mechi tatu mfululizo tena kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea klabu hii inayoitwa Young Africans Sports Club Yanga ikapoteza mechi tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atusaidie na atusimamie aibu hiyo isitukute kizazi hiki. Hii ni mechi muhimu katika zile mechi muhimu ambazo Yanga itacheza msimu huu, na umuhimu wake umegawanyika kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata hivi karibuni. Lazima tukayasawazishe haya matokeo. Lazima turudi kwenye njia ambayo Young Africans tumezoea kupita. Hiyo ni sababu ya kwanza inayotupa umuhimu mkubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama uliumizwa, wewe ni shabiki wa Yanga ukaumizwa na matokeo yaliyopita, mahala pekee pa kuja kupambania timu yako, turudi kwenye njia yetu ya furaha ni tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kiwango kile kile ambacho ulisikia maumivu ndio kiwango hicho hicho kikusukume mwana Yanga kutoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa kuifuta hiyo rekodi mbovu ambayo tumeitengeneza hivi karibuni. Itakuwa jambo la aibu, itakuwa ni historia mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu yetu tukipoteza mechi tatu mfululizo. Tafadhali, tafadhali wanayanga wenzangu, vita hii ni vita yetu sisi peke yetu. Hii ni vita ya wanayanga peke yetu, asitokee mtu mwingine yoyote akushauri kitu kingine chochote. Ni vita yetu wanayanga wenyewe kuipigana Benjamin Mkapa. Heshima yetu ipo rehani, lazima tukaipambanie heshima yetu kama wanayanga. Hapa katikati hapa tumechekwa, tumezodolewa hapa, tumebezwa hapa, tumeongelewa kila aina ya kejeli hapa katikati. Sasa wakurudisha heshima Young Africans ni sisi wenyewe wanayanga. Asikudanganye mtu mwingine yoyote. Wewe na mwenzako, wewe na rafiki yako, wewe na ndugu yako ambaye ni mwanayanga mwenzako, ndiyo una jukumu la kurudisha heshima ya klabu hii tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Sio kazi ya injinia peke yake, sio kazi ya Arafati peke yake, sio kazi ya wajumbe wetu wa kamati ya utendaji au kazi ya kocha na wachezaji peke yao. Hii ni kazi ya wanayanga wote kwenda kuirudisha heshima ya taasisi yetu tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kuna wimbo mmoja maarufu una trend sana sasa hivi mitandaoni, sijui kaimba msanii gani ule. Aliimba akasema acheki na wowote, anaulinda wake moyo. Sasa sisi hatucheki na wowote, tunailinda Yanga yetu. Sisi pia hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda Yanga yetu. Yule kijana aliamua kulinda moyo wake, sisi tunalinda Yanga yetu. Yaani Yanga yetu ipo kwenye moyo hapa. Ukitufungua hapa saizi kuna maumivu makali kweli kweli tunayapitia. Yaani tunaumia hapa ndani. Kwa hiyo hatutacheka na mtu yoyote kutoka leo kwenda tarehe 26. Hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda heshima ya klabu yetu Young Africans. Na niwaambie wana Yanga, mimi kwenye simu yangu nimepokea message zaidi ya 2000 humu. Zaidi ya 2000. Maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ambao wana Yanga wanayatoa. Wingi wa message hizi ni tafsiri kwamba watu wameumia, si ndio bwana? Wingi wa hizi message za maoni, ushauri na mapendekezo Ni tafsiri watu wameumizwa na matokeo ambayo tumeyapitia. Ingekuwa mimi nafanya kazi huko Singida Black Stars huko, unafungwa unapata message tu pale ya CEO, bwana poleni, tujipange na mechi ijayo. Lakini hii ni Young Africans Sports Club. Napata maoni hapa kutoka Rufiji, pata maoni hapa kutoka Zanzibar, pata maoni hapa kutoka Songea, pata maoni hapa kutoka nje ya mipaka ya taifa hili. Tafsiri yake ni kwamba wanayanga wameumia. Kila mmoja anaangalia namna gani anaweza kufanya kushauri kuirudisha heshima ya klabu hii. Sasa kwenye njia hiyo niwaambie na niwaombe wanayanga wenzangu, yako mambo mmeyatoa kama ushauri kwa viongozi wetu na uongozi umeyapokea, lakini yako mambo bado yanabakia kuwa majukumu yetu na wajibu wetu wa kuyafanya. Narudia hapa, yako mambo wanayanga mmeyatoa kama ushauri na kama ni maoni, na viongozi wameyachukua hayo mambo, lakini ukweli mchungu ni kwamba yako baadhi ya mambo pia ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kama wanayanga kuyafanya. Huwezi kuwa mwanayanga unakaa unasema mimi simuelewelewi Dube siku hizi. Atakayemfanya Dube aeleweke nani kama sio wewe? Tuelezane ukweli hapa. Huwezi kuwa mwanayanga timu hii kwa ukubwa wake ukawa unalialia. Sisi jukumu letu ni kulinda viongozi wetu na wachezaji wetu, si ndio bwana? Tusikimbie huu wajibu wetu, asituzidi mtu ujanja. Hii naizungumza hapa wazi, asitokee mtu akatuzidi sisi maarifa, kati sisi ndo wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga, wengine wote ndo wakafuata. Anatokaje mtu pembeni akatuzidi sisi maarifa? Klabu hii kwa ukubwa wake na ukongwe wake. Niwaombe wana Yanga, kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi vyetu, kama waliyajua hivi na sisi tuwaonyeshe tunayajua mengine. Huu sio muda wa kufichana fichana, muda wa kuelezana ukweli. Twendeni kwenye hii vita tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa na wakongwe kwenye mpira wa nchi hii. Tusilalamike lalamike kwamba hatuelewi elewi. Wa kufanya ieleweke ni sisi wenyewe wana Yanga. Tuingie kweli vitani, tudhamirie kweli ubaya, tusichekecheke na watu tena, tudhamirie kweli kurudisha heshima ya klabu yetu Young Africans. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimewambia kila mwana Yanga tarehe 26 anatakiwa amke nyumbani kwake akiwa na tiketi anakuja Benjamin Mkapa. Sababu ya pili, ndugu zangu, hii ni mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani. Group stage ina mechi tatu nyumbani, ina mechi tatu away. Ukianza vibaya nyumbani, tafsiri yake umeanza vibaya pia kwenye mashindano yenyewe, na chances za kufuzu zinaanza kupungua. Unaanza kuwa mtu wa kuomba dua fulani apoteze, wewe ushinde, au itokee sare wapi wewe uweze kufuzu. Huu ni mchezo muhimu wa nyumbani, tukaanze kwa kishindo Champions League. Malengo yetu msimu huu kwenye Champions League ni makubwa kweli kweli. Yote ambayo uongozi unafanya haya ni kuhakikisha tunakuwa vizuri kuyafikia malengo yetu ya Champions League. Kwa hii ni sababu ya pili itakayo kufanya mwana Yanga